Uislamu wetu wa kuvaa kanzu Ijumaa na siku ya Idi ndio tunatarajia kweli tutaingia peponi? Huu Uislamu wetu wa kuplay Qur'ani iimbe kwenye ile maspika siku ya Ijumaa na siku ya sikukuu ya Idi, bado tunatarajia kuingia peponi? Ndugu zangu, ni kwamba hivi kwa sasa kuna wale tunasema mamluki wa Kiislamu. Pamekuwa na ongezeko kubwa na wengi katika Waislamu wanakuwa katika hali ya umamluki. Tunaposema mamluki tunakusudia wale Waislamu poa, wale Waislamu ambao 50 kwa 50, yani wapo kwenye dini kama hawapo. Yani Waislamu hawa mamluki ni rahisi mno kumuona huyu Muislamu, yani mdomoni hapa yeye kutukana si jambo kubwa. Katika kifua chake kuna chuki iliyokuwa kubwa, anadharau, anawashusha hadhi wengine. Yani hii ni kawaida kwa sasa. Ndugu zangu, huu sio Uislamu. Hawa tunawaita mamluki wa Kiislamu kwa sababu wanaudhalilisha Uislamu. Watu hapo leo, watu wana chuki. Yani mimi si mara kadhaa, si mimi tu, wapo wengi. Mimi nashuhudia, sio tu kwamba ni Zaidi ndiye anayekumbusha mambo ya zama za mwisho anatukanwa au anashushiwa heshima. Wapo mpaka mashehe wengine huko huko wanatukanana. Huo sio Uislamu. Huu ni umamluki. Muislamu safi huwezi kumkuta katika hali kama hiyo. Uislamu hauelekezi mtu kutukana. Hata kama ukaona mtu fulani anakumbusha kitu ambacho kwa upande wako wewe unaona kile kitu hakiko sawa, hutakiwi kumtukana. Badala yake tunaelekezwa kwenye Qur'ani. Baada ya kusikiliza tufanye tafakari ya kile tulichokisikiliza au kukisoma sehemu. Tukiona hakiingii, wewe ambaye unaona hakiingii, maana yake tayari una ujuzi. Maana kama ukiona hakiingii kwenye ufahamu wako, muulize mtoaji, mzungumzaji, muulize kwamba bwana, ulikuwa una maana gani kusema 1 2 3? Ukiona wewe unajua kuliko kile ambacho yeye amekizungumza, basi njoo na hoja iliyokuwa kinzani na ile ambayo imejitosheleza kujibu. Leo ni ajabu mno, naona wengi katika Waislamu wapo ambao wapo kwenye peji yangu wanaandika mambo ambayo yanaenda against na mimi, lakini ajabu ni kwamba nikitoa hoja zangu za ukumbusho wa zama za mwisho, maana sisi tushaongea kwamba sisi hatutoi tafsiri, bali sisi tunatoa hoja, tunatoa ufafanuzi wa hadithi na ayati ambazo zinazungumza, zinasadikisha mambo ambayo tuko nayo. Sisi tunatoa ufafanuzi wa ndani. Sasa kuna ambao ndugu zangu wanalazimisha kutaka kujua ufafanuzi wa ndani, hawaelewi ufafanuzi wa ndani ni kitu gani. Ufafanuzi wa ndani ndugu zangu, kwa yule ambaye anatazama kwa haya macho ya kuvukia barabara na kusikiliza kwa haya masikio ya kusikilizia magoli sijui ya Mayele sijui ya nani, huyo hawezi kutuelewa. Ndugu zangu, tunaposemaga mambo ya ufafanuzi wa ndani, tunakusudia mambo ya kiimani. Tunachokumbusha sisi msingi wake ni zile nguzo sita za imani. Yule Khidri alipokuwa yupo na Nabii Musa alayhi salam, akamwambia Nabii Musa alayhi salam, utawezaje kustahimili mambo ambayo huyajui undani wake? Mambo ambayo ni yamefichikana, mambo ya kiimani yale. Matukio yote ambayo alikuwa akiyafanya Khidri, alikuwa akiyafanya matukio ya kiimani. Anaua, anatoboa mashua isitembee, iharibike. Kimuonekano ni mabaya, lakini kimuonekano wa kindani alikuwa anajua kwamba hichi kitu tunachokifanya ni sahihi. Ndugu zangu, hawa Waislamu wa mamluki kipindi hichi ndio tumejaa nao wengi sana. Wao washajikatia tiketi tayari na wana risiti zao za kwenda peponi, wanazo tayari. Hapa wanasubiri kufa ili waingie peponi. Hivi wewe unafikiri kuna pepo rahisi kiasi hicho? Pepo gani hiyo ambayo ni ya Allah? Yaani pepo ya Mwenyezi Mungu iwe nyepesi hivyo, unakaa pale unakula kiyoyozi, ukitoka hapo unakashifu watu, unaongea kwa lugha ya kutukana, unasema unalingania dini. Tena kuna wengine wanasemaga kabisa, bwana acha ujinga. Mwingine anakuita mpaka na mbwa kabisa, wewe acha ujinga. Unaudhalilisha Uislamu. Wewe unayetukana ndio unayeudhalilisha Uislamu, kwa sababu Uislamu hauelekezi mtu kutukana, hauelekezi mtu kuwa na makasiriko. Uislamu unaelekeza adabu, adabu. Kwanza mtu uwe mpole, cha kwanza. Unaposikia kitu kuwa mtu wa kusikiliza au kusoma, baada yake anza kufanyaje? Kutathmini hicho alichoongea huyu bwana ni sahihi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Baqara ya kwamba anapokujieni fasik na habari yoyote ichunguzeni. Leo kuna ndugu zangu wanajiita Waislamu wafuata sunna, lakini wanasema hatusikilizi maneno ya mpotofu. Sijui Uislamu huo, sunna hiyo wanaoifuata wao ni sunna gani? Qur'ani inasema hata akija mtu ambaye mnamuonaga labda ni haeleweki eleweki na kitu kazungumza, kichukueni kile kitu, msimdadisi yeye, chukueni kile kitu kitathmini, mkifikirie kwanza, mkichunguze, sio mnadharau dharau tu kitu. Kwani kuna baadhi ya mengine mnadharau, kumbe wakati mwingine Allah anaweza akatumia kitu kibaya kukuletea elimu nawe hujui. Kwani yule aliyemuua ndugu yake kipindi cha Nabii Adam alayhi salam, nini kilichokuja kumfahamisha? Kunguru kaja akamuonesha namna kuzika, kazika. Yaani Allah ana njia nyingi za kukuletea wewe ujumbe. Ana uwezo wa kukuletea ujumbe kupitia adui yako. Huyo adui yako anakuletea ujumbe kupitia adui yako. Kama utakuwa ni mtu wa kupuuza puuza kila kitu, basi bila shaka uenda ukakuja ukajikuta mwisho wa siku unaingia kaburini hauna ambacho umekitanguliza. Wewe unaona umetanguliza mengi, lakini kumbe ndani ya mbele ya Mwenyezi Mungu uko empty. Ndugu zangu, hawa mamluki wapo wengi sana kwa sasa, wengi sana wanajitakasa, wanajiona wao ni bora. Yaani leo kuna wengine wanasema ili uwe Muislamu ni lazima uwakufurishe Wakristo, uwatie motoni Wakristo, yaani uwakufurishe. Mimi nashangaa, sijaona hapo sehemu kwenye Qur'ani inaelekeza hivi. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anatuambia ya kwamba lipo kundi katika Wakristo litaingia peponi. Ukirejea katika hadithi inayopatikana katika Sunan Ibn Majah, hadithi nambari 4127, inaeleza pale kwa kina kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lipo kundi katika watu wa umma wa Isa bin Maryam alayhi salam utagawanyika katika makundi 71. Makundi yote yataingia motoni ila moja, ila wahidun, ila moja. Na Mayahudi watagawanyika makundi 72, yote yataingia motoni ila moja. Na akamalizia akasema, na umma wangu mimi utagawanyika katika makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa moja ndilo litakaloingia peponi. Sasa wewe unayesema tuwakufurishe, wewe umetoa wapi dalili? Ndio hii chuki, wanajenga chuki katika vifua vyao, na hii yote ni katika kazi ya Dajjal, kwa sababu Dajjal ndiye kahakikisha elimu ya imani imepotea katika hichi kipindi, na hii elimu kupotea ni tatizo kubwa sana, na ndio maana tunashuhudia hali kama hii ambayo tuko nayo leo. Leo imekuwa ni kama vile dini imekuwa ni kama vile mpira wa miguu. Leo Waislamu kwa Waislamu wanazozana. Yani tusitoke nje. Waislamu kwa Waislamu tu wanazozana, mabishano. Ukienda huko nje ndo kabisa. Yaani tumekuwa kama vile kama mpira wa miguu. Kila mmoja anasema Ni mtihani ndugu zangu. Tupo katika kipindi cha zama za mwisho, kipindi ambacho ni hatari. Fitna za Dajjal zimeenea kila sehemu. Fitna za Dajjal ni nzito. Dajjal ana kazi kubwa. Yeye ndio kafanikisha kuiondoa elimu ya imani. Na baada ya kuondolewa elimu ya imani, manake watu wengi wamebaki katika hali ya kushikilia ile elimu ya fiqhi. Na bahati mbaya sana, akishahitimu kusoma ile elimu, akija mtaani anaona mambo ambayo alifundishwa kwenye madaris, madrasa au kwenye sehemu yake ya kufundishiwa, aliyofundishwa kule na anayokutana nayo mtaani ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Akija mtaani anakutana na mambo mengine, chuoni alifundishwa mambo mengine. Ndugu zangu, kitu cha mwisho nimalizie ni kwamba inabidi tufahamu kabisa ya kwamba mambo yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyazungumza kuhusiana na zama za mwisho, alizungumza kwa kutumia lugha ya ishara. Ndio maana akatupa nafasi akasema maswahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao wote, walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alipokuwa akizungumza habari za Dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Pigeni hesabu. Akatoa nafasi ya kufikirieni, fikirieni haya maneno yangu, fikirieni. Hii nafasi manake ni watu wafikirie, kwa sababu kuna vitu walikuwa hawezi kuviongea kipindi kile, kwa sababu watu wa kipindi kile walikuwa bado hawajatokewa na Dajjal, wala palikuwa hakuna vitu ambavyo vinaweza vikaakisiana na Dajjal. Kwa hivyo lugha nyingi zilitumika, lugha za ishara. Hizi lugha za ishara ndugu zangu hazihitaji tafsiri. Ndio maana kwenye Qur'ani kuna aya ambazo ni muhkamati na kuna aya ambazo ni mutashabihati. Hizi aya ambazo ni mutashabihati, hizi aya ndugu zangu hazihitaji tafsiri. Lakini zile ambazo ni muhkamati zinataka tafsiri tu. Yaani tafsiri yake ukisoma tu inatosha wewe kuelewa, aha, hichi kilizungumziwa hichi. Lakini zile ambazo ni mutashabihati, zile aya ndugu zangu zinataka ufafanuzi wa ndani. Tunaposema wa ndani maana yake tayari ni ufafanuzi wa kiroho. Kwa hivyo mtu hawezi kuelewa bila kutumia ufafanuzi wa ndani. Ndio maana leo tunasoma baadhi ya aya tunazifuata na baadhi yake hazifuatwi. Watu wanaona ni safi na tunaona kabisa tuko kwenye haki, hapa tukifa ni peponi. Kwa ndugu zangu, Mtume alitumia lugha nyingi, lugha za ishara kuelezea haya mambo. Alitumia lugha za ishara. Ndio maana akasema kwamba Masihi Dajjal atakapokuwepo kwa wakati huo, usafiri atakaotumia. Ndugu zangu, hii hadithi ni ndefu sana katika moja ya vitabu fulani vya walimu fulani hivi wa hadithi ambao walikuwa wakichambua chambua. Ni ndefu mno, inaelezea mambo ya Dajjal, lakini katika hayo mambo ikagusia usafiri utakaotumiwa na Dajjal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema usafiri wa Dajjal atatumiaga punda. Hapa anawaambia maswahaba kwamba Dajjal atatumia punda kusafiri. Huyo punda ana masikio marefu, urefu wa dhiraa 40. Huyo punda akiruka hatua moja, nyinyi mnatembea kipindi cha siku 3. Na huyo punda ana spidi kubwa kuliko mawingu. Hasa wewe ndugu yangu wa kipindi cha 2023, ukichukua akili yako ukaizungusha mara ya kwanza na ukaizungusha mara ya pili, unapata picha gani kwamba hii usafiri ni wa aina gani? Wala haitaki wewe uje uweze ukatafute masters ili uelewe kwamba usafiri uliokuwa ukizungumzwa hapa ni kitu ambacho leo kinaitwa ndege. Ndio kilifananishwa na punda, kwa sababu kipindi kile ndugu zetu wasingeelewa, wangesema ndege wanaelewa nini? Ndege wanaelewa nini? Wasingeelewa ndege ni nini. Lakini kipindi hichi hapa, kwa mujibu wa ufafanuzi wetu sisi watu wa tauhidi, ni kwamba usafiri huo ni ndege. Ndege ndio yani ndege ndio ilifananishwa na punda. Ya zile Mtume aliposema yule punda ana masikio marefu dhiraa 40, manake ni ule urefu wa zile ngao mbili za ndege zile tunazoziona kwenye ndege. Na akasema huyo punda ana kasi kuliko mawingu. Ndugu zangu, hakuna punda anayetembea angani. Hakuna punda anayetembea angani. Kichozungumza hapa ni ndege. Ndege ndio ina kasi kuliko mawingu. Kwa ndugu zangu, mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kaeleza kuhusiana na zama za mwisho yanafungamana moja kwa moja na yanataka ufafanuzi wa ndani sana ili uweze kuyaelewa. Ndugu zangu, mpaka hapa nafikiri tutakuwa tumeelewana. Ndugu zangu, pepo ya Mwenyezi Mungu si nyepesi kuipata. Mtume anasema zitakapowajia watu zama hizo za mwisho, dunia itakuwa ni kama vile jela kwa muumini. Sasa wewe kama haijafika huo wakati, na ambao ndo huu wa saizi ambao tuko mimi na wewe, kama unajiona maisha yako wewe ni unaishi kwa furaha, raha, safi kabisa, haupati ile hali ya kwenda kulia na Mola wako, kuomba msamaha sana, kujiona mkosaji, unakosea kila wakati, unaona kabisa kama huna ule upeo ule, yani huna elimu ya wakati, yani wakati ambao uko nao na nini ambacho unapaswa kufanya, basi jue kabisa ndugu yangu, sikutakii sikuombei, lakini jue kabisa upo katika hasara kubwa sana. Wote wote tupo kwenye hasara kwa sasa, lakini wewe umezidi kwa sababu hujui yuko wakati gani. Kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kujua yupo wakati gani. Mtu akijua yupo wakati gani, atajua nini anapaswa kufanya. Tunashuhudia Nabii Alahi Suleiman alayhi salam na Nabii wa Mwenyezi Mungu Yusuf alayhi salam. Aliishi katika mji wa maisha ambayo miji ile ilikuwa ikifanyika maisha machafu. Palikuwa pana maisha ambayo yana utaratibu mbovu ambao hauendani na Allah tabaraka wa taala, lakini hakumwasi Mungu. Kwa nini hakumwasi? Kwa sababu alikuwa anajua nini afanye.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua mtu upo wakati gani, nini kinaendelea kwa wakati uliopo duniani kwa ujumla, na nini unapaswa kukifanya. Ndugu zangu, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutumia muda huu mfupi ambao umebakia kwa ajili ya kukumbushana na nyinyi ndugu zetu. Mimi naamini wako wengi sana ambao wanaelewa, wengi sana, wengi sana, na Allah tuzidishie ufahamu ili tupate kuyatambua haya mambo. Wengi sana, nakutana na wengi mtaani. Ndugu zangu, kama wewe ulikutana na mimi siku moja katika pita pita zangu huko mtaani, niambie hapo kwenye comment. Nakutana na wengi sana mtaani ndugu zangu, wanaelewa kile ambacho tunakifikisha, na alhamdulillah ndio lengo letu, watu wapate kuelewa. Hatutaki sisi kujulikana, sijui maarufu na nani. Huo maarufu una muda wake, utakaa nao, utakufa, utauacha. Watu wamekufa wangapi wana mafollowers kibao kwenye Instagram, sijui Twitter, sijui TikTok, sijui YouTube. Wamekufa, wameondoka na hajawasaidia chochote, na siku ya kiyama hayatowasaidia lolote lile hayo mafollowers yao. Hata mmoja siku ya kiyama, shekhe, wewe hatopata followers hata mmoja siku ya kiyama. Kila mmoja atakuwa na lake la kumtosheleza siku hiyo. Wewe unaondoka na followers milioni 10, ulikuwa unaonyesha picha za utupu. Utakaposimamishwa mbele ya mahakama hutopata followers hata mmoja. Hata mwanao uliyekuwa naye tu hakufuati. Pati followers pale. Kwa ndugu zangu wanaoweka dhana mbovu kwamba sisi tunatafuta umaarufu kwa kutaka kujulikana na watu, huo umaarufu una muda wake, utaondoka, utakufa, na huo umaarufu wa dunia ulioutafuta utabaki, huwezi kuondoka nao. Kwa ndugu zangu, tunajitahidi kutoa kile ambacho tuko nacho kwa ajili ya kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, na hatutaki vingine. Ndio maana hujai kuona sisi tukiwaambia bwana, ndugu zetu tunaomba mtulipie hela za bando, hatujai kuambia. Wala sisi tununulieni hela, tulipieni hela za vifaa, tununue vifaa vya kurekodia, hatujai kuambia. Tunafanya haya kwa ajili ya mali zetu wenyewe tulizonazo, tunatoa tulicho nacho kununua hivyo vitu na nini, tufikishe ujumbe watu wafahamu. Kufahamu kwenu ndio kuonekana kwetu kama tumefanya kazi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na elimu hailipwi ila mpaka ifikishwe. Ndugu zangu, kipindi ambacho tuko nacho ni kipindi cha zama za mwisho, kipindi cha fitna za Masihi Dajjal. Dajjal kashapiga hatua kubwa sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kufahamu mambo yanayoendelea katika hichi kipindi. Wewe endelea kuwa nami hapa inshallah, na walimu wengine inshallah watakuwa wakiruka hapa ambao wapo katika kuelezea haya mambo inshallah katika vipindi vijavyo tutapataga inshallah. Endelea kuwa na mimi hapa inshallah, tutapata kukumbushana. Kama pia upo kwenye grupu langu la WhatsApp, endelea kuwepo. Mambo yanaendelea kule, tunafundishana. Nilitoa muda wa kujiunga, lakini wengi walishajiunga, na ambao hawajajiunga basi inshallah wakati mwingine, huenda wakati huu ulikuwa sio riziki kwa upande wao. Naam ndugu zangu, mpaka hapa sina la ziada, niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.